Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wanawake wanaokataa pendekezo la ndoa katika idara ya Mangalim kaskazini mashariki mwa Chad lazima sasa walipe faini kati ya dola 23 na 39, ikiwa ni uamuzi wa Baraza Kuu la Kiislamu la Mangalim. Umoja wa Haki za Wanawake nchini Chad umekemea tabia hii itwayo Amchelin, iliyochochewa na Uislamu na inachukulia kama kinyume cha sheria. Muungano wa Haki za Wanawake nchini Chad umezindua kampeni ya Stop Amchelin kushutumu uamuzi wa kuadhibu kwa faini mtu yeyote atakayekataa pendekezo la ndoa. Kulingana na uamuzi wa Baraza Kuu la Kiislamu la Mangalim, mtu yeyote anayekataa pendekezo la ndoa lazima alipe faini ya dola 15. Mwanamke anayekataa pendekezo la ndoa lazima alipe kati ya dola 23 na 39. Muungano huo wa haki za wanawake unasema uamuzi huu kuwa ni haramu kwa sababu unakiuka sheria ya ridhaa ya bure ya ndoa. Ndoa za kulazimishwa ni za mara kwa mara nchini Chad, wasichana wadogo ndio waathirika wakuu. Licha ya sheria ya mwaka 2015 inayokataza ndoa za utotoni, asilimia 60 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 20 na 24 waliolewa wakiwa bado watoto kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya takwimu ya Chad.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.